Wananchi katika eneo la Bamba, kaunti ndogo ya Ganze, wanaendelea kulalamikia ujenzi duni wa josho, huku ikibainika kuwa mradi huo unajengwa haraka kutokana na ziara ya gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi majuma mawili yanayokuja katika eneo hilo. Wananchi hao wamebaini kuwa josho hilo linajengwa kwa njia ya utepetevu, kwani mwanakandarasi huyo anatumia vifaa duni vya ujenzi. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Mwenyekiti wa wafugaji katika eneo hilo Suleiman Jefa amedokeza kuwa josho hilo halikupaswa kujengwa katika eneo hilo kwani ni karibu na mashamba ya wakulima wa mimea.
Awali ilikuwa niko mahali pazuri sana, palikuwa panafaa kabisa, lakini kwa saa hii pamezingirwa na mijengo, mashamba, na tunahisi kwamba ile nafasi ni ndogo, na kwa mifugo ambayo ni wanyama wale ni hayawani, mara nyingi wako na tabia zao tofauti tofauti ambazo tunashindwa hata na kuzidhibiti sisi wenyewe ambao tuko nao. Sasa kwa ng'ombe kumleta pale katikati ya watu anaweza leta shida pale na mwishowe huenda akasababisha hasara.
Gideon Katana ambaye ni mkaazi wa eneo hilo amelaumu serikali ya kaunti kwa kukubali ujenzi duni kwenye mradi huo.
Tunaomba serikali ya kaunti ambayo inaongozwa na Bwana Amason Kingi, badala wakae pale Kilifi maofisini wakifikiria kila kitu kiko sawa, waje huku chini wajionee wenyewe vile vitu vinafanywa. Maanake hii si kazi, hii ni kuchezea pesa za umma, hii ni ufujaji wa pesa, na hatuwezi endelea kukaa kuvumilia mambo kama haya.
Hawa watu hivi wanavyojenga wenyewe, hata wenyewe hawaoni haya kitu kama hii wanafanya hii. Hii miti mingine ni miti ambayo inamea, miti ambayo baada ya muda kidogo tutakuwa umeharibika.
Hata hivyo, Pwani TV imebaini kuwa huenda Kingi akapigwa na mshangao kwani miradi ambayo imenakiliwa kuwa imekamilika katika eneo hilo la Bamba hata bado haijaanza. Karisa Yeri, mfugaji wa mbuzi, ameshangazwa na hatua ya mwanakandarasi huyo ya kujenga josho hilo usiku kucha ili likamilike kabla ya gavana kuzuru mradi huo.
Saa hii unajengwa usiku na mchana. Nashangaa kwa vile leo hatukuwaona, sijui wako wapi, lakini ilikuwa usiku unakuta watu wanapiga nini na manyundo, wanajenga na usiku.
Naye afisa mkuu wa Wizara ya Kilimo na Mifugo katika kaunti ya Kilifi, Baha Nguma, ameeleza kuwa amenakili malalamishi ya wakazi hao na hatua madhubuti zitachukuliwa.
Nimechukua hatua ya kuandikia barua kila mkandarasi ambaye amechelewesha kazi zetu hapa kwa department. Wamechukua muda mrefu sana, na hivyo basi huenda tukasitisha kandarasi hizi kama hawatafikisha kazi hizi kulingana na muda ambao tulikuwa tumewapatia.
Haya yanajiri huku wakazi wa eneo la Bamba wakiendelea kulalamika kutengwa na serikali ya kaunti hiyo, kwani ni mradi mmoja tu ndio ambao umekamilika tangu serikali za ugatuzi kuanza.
Kama hii inafunga
Barua ni ile ile na tanga ng'ombe.
Aisha Mwajumla, Pwani TV, habari za Mwambao.